Nyongeza ya mishahara ya polisi inatofautiana kulingana na vyeo, huku makonstebo wakinufaika na ongezeko kubwa la asilimia 40 ya malipo yao ya kimsingi. Nyongeza hiyo, hata hivyo, itapungua kwa maafisa wa ngazi ya juu, nyongeza ya chini zaidi ikiwa ya asilimia 3.
Review the pay, living conditions, medical cover, housing and other aspects of welfare for members of the services, and simply to do the right thing for these officers.
Hii ni awamu ya kwanza ya mpango huu ambao utajumuisha huduma ya magereza nchini na huduma ya kitaifa ya vijana ambayo imeratibiwa kupokea nyongeza ya mishahara kuanzia mwezi Septemba mwaka huu.
The task force was asked to examine and review the various aspects that touch on the welfare, terms and conditions of service, capabilities, and service delivery, and to additionally identify the key levers for comprehensive change in the services.
Kamati za kiufundi zimebuniwa kufanikisha mageuzi haya, ikiwemo mabadiliko ya uongozi na uwajibikaji katika idara hizo za serikali. Wizara ya Usalama wa Ndani kupitia idara ya urekebishaji tabia awali ilianza mchakato wa kukusanya maoni yatakayojumuishwa katika mswada wa huduma ya kitaifa ya urekebishaji tabia. Mchakato huo unaoshirikisha wadau katika sekta kibinafsi unatarajiwa kurahisisha shughuli za magereza. Mswada huo utakaozingatia mapendekezo yaliyowasilishwa na jopo kazi lililoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu David Maraga unatarajiwa kupunguza msongamano magerezani. Ben Kirera, K24, Nairobi.